Walamma kana Sha'banu kalmuqaddimati li Ramadan shuri'a fihi ma yushra'u fi Ramadan min siyamin wa qira'ati alquran liyahsula at-ta'ahhub litalaqi Ramadan wa tartaba an-nufus bidhalika ala ta'ati ar-Rahman. Kalamun adhimun yuktabu bima'i adh-dhahab. Anasema mwanachuoni huyu, walamma kana Sha'banu kalmuqaddima li Ramadan, na kwa kuwa mwezi wa Shaabani jinsi ulivyo ni kama vile utangulizi na maandalizi ya mwezi wa Ramadhan, shuria fihi ma yushra'u fi Ramadan, yamewekwa mambo ya ibada yanayofanana na yale ambayo yamo katika mwezi wa Ramadhan, min siyamin, kama vile kufunga, wa qiraati alquran, na kuisoma Quran. Limadha? Qala liyahsula at-ta'ahhubu litalaqi Ramadan, ili mtu afanye maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan. Watartada an-nufusu bidhalika ala ta'ati ar-Rahman, na nafsi ianze mazoezi katika kuyafanya yale ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika yale tunayosimuliwa kwenye maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi hadha shahr ni kathratu siyam, kukithirisha kufunga. Bi Aisha, sallimna ila Ramadan, ewe Allah tufikishe salama mpaka mwezi wa Ramadhan. Wasallim lana Ramadan, na ulete kwetu kwa usalama mwezi wa Ramadhan. Watasallamhu minna mutaqabbala, na khairi ambazo tutazifanya zipokee ewe Allah kwa kuzikubali. Ayuha almuslimuna ibadallah, shahru Sha'ban shahrun adhim, shahrun kana alayhi salatu wassalam yukthiru fihi min alibadat isti'dadan li shahri Ramadan. Mwezi wa Sha'ban ni mwezi adhim, ni mwezi ambao alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakithirisha kufanya ibada mbalimbali, ikiwa ni sehemu katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala Ibn Rajab, sijawahi kukuona unafunga mwezi kwa siku nyingi kushinda mwezi wa Shaaban, ukiachilia mbali mwezi wa Ramadhan. Kuna siri gani ya Rasulullah? Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam akamfungulia pazia Usama ibn Zaid na akalifungua pazia kwa umma wake ili wajifunze na wapate mazingatio. Faqala alayhi salatu wassalam, dhalika shahrun yaghfulu anhu an-nas baina Rajabin wa Ramadan. Jambo la kwanza, ewe Usama, mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao, kwa kuwa jinsi ulivyo umetanguliwa na mwezi wa Rajab alafu unafuatiwa na mwezi wa Ramadhan. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam istakmala siyama shahrin qattun illa Ramadan, sijapatapo kumwona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amefunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Wama kana yasumu shahran akthara minhu min Sha'ban, na hapakuwa na mwezi ambao baada ya Ramadhan anaufunga siku nyingi zaidi kushinda mwezi wa Sha'ban. Alimamu ambazo ibada zinapendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni nyakati ambazo watu wameghafilika, ni nyakati ambazo watu wameshughulishwa na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha alkalamu sahih. Angalia mathalan ibada ya kisimamo cha usiku. Mtu anasimama wakati ambao jumhuru nnasi naimun, idadi kubwa ya watu wamelala. Kwa hiyo huyu akajinyima usingizi akasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaidiriki fursa inayotangazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, man yad'uni faastajiba la wa man yastaghfiruni faaghfir la, ni nani ambaye ataniomba ili nimuitikie? Ni nani ambaye ataniomba maghfira ili nimsamehe? Ni nani ambaye atanitaka msaada ili nimsaidie? Huu ni wito wa Allah subhanahu wa ta'ala kila usiku inapofika theluthi ya mwisho wa usiku, lakini mara nyingi watu wanakuwa wameghafilika wakati huu. Kwa hiyo ambaye ataipata fursa Akasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la shakka annahu adraka amran adhima.